Mbuzi ni dash A kifaa cha kukunia nazi, B mnyama, C Young Lunya. Mbuzi ni mnyama? Mbuzi ni kifaa cha kukunia nazi? Hapana bwana. Mbuzi Young Lunya, lakini Young Lunya si ni msanii, lakini anajiita mbuzi. Ah, mwalimu hapa eti naye nadhani amenitega hapa. Jibu ni C bwana, mbuzi ni Young Lunya. Anajua tu wanafunzi wote wataandika mbuzi ni mnyama, ila mwalimu anajua kucheza na akili za watu. Alijua labda atacheza na akili yangu. Hapa mbuzi ni Young Lunya. Huu mtihani nisipotoboa kupata 98 hapa patakuwa ameniroga. Daktari wa field.
Naam kiongozi.
Hivi ile asali niliyokupa ili ukampake mgonjwa aliyeungua na moto tayari umempaka?
Ah, ile asali ulinipa ili nikampake mgonjwa?
Ndiyo, nilikwambia ile asali umpake mgonjwa aliyeungua na moto, kumbe bado hujampaka. Nipe haraka nikampake mgonjwa bwana.
Mi nikajua umenipa mimi.
Nimekupa kivipi wakati nimekwambia ya mgonjwa? Hebu nipe nikampake bwana, unanichelewesha.
Nimeilamba tayari.
Daktari wa field.
Naam kiongozi.
Hivi yule mgonjwa mwenye presha ya kupanda na kushuka, wewe ndio umemhudumia?
Ya, mi ndo nimemhudumia.
Aha, mbona nimeletewa malalamiko na manesi ya kuwa umempiga mgonjwa? Amekufanyia nini hadi ukampiga mgonjwa? Eti daktari wa field.
Ah, huyo mgonjwa bwana, mi nilikuwa nataka nimtibu. Ile nataka nimtibu, yeye ananishika bega. Mi ndo nikamtia ngumi.
Kwa hiyo mgonjwa alivyokushika bega ndo kitu kilichokupelekea wewe kumpiga, si ndio? Eti daktari wa field.
Eh, tena nikawa naendelea kumtibu eh. Nikakuta tena nasimama natetemeka na nishika, anataka nishike mabega, nikamalizia na teke.
Hivyo daktari una akili kweli? Yaani mgonjwa ukushika bega wewe unampiga?
Nilikuwa naogopa kuwa ataniibia na ni zangu.
Shauri yako daktari wa field. Huyo mgonjwa uliyempiga amekufa. Na ushahidi wa CCTV kamera ya kuwa umempiga upo. Kwa hiyo utaenda kufungwa jela miaka 1000. Daktari wa field.
Naam kiongozi.
Ah, kwenye friji la kwenye ofisi yako niliweka figo. Sasa nilivyoenda kuiangalia sijaiona. Vipi, naulizia kama umeiona.
Kwenye friji langu uliweka figo?
Ya, niliweka figo kwa ajili ya kumhudumia mgonjwa.
Ni figo ya ng'ombe au ya mwanadamu?
Figo ya mwanadamu. Sasa figo ya ng'ombe itafanya nini hospitalini? Daktari wa field, shida nini? Mbona kama unataka kutapika?
Mi nikajua ile ni figo ya ng'ombe, nimeenda kuikausha.
Hivyo daktari una akili kweli? Yaani unaikausha figo ya kumbadilishia mke wako?
Ni figo ya mke wangu?
Ile ilikuwa figo ya kumwekea mke wako ili apone. Daktari wa field.
Naam kiongozi.
Hivi yule mgonjwa mwenye presha ya kupanda na kushuka, wewe ndio umemhudumia?
Ya, mi ndo nimemhudumia.
Aha, mbona nimeletewa malalamiko na manesi ya kuwa umempiga mgonjwa? Amekufanyia nini hadi ukampiga mgonjwa? Eti daktari wa field.
Ah, huyo mgonjwa bwana, mi nilikuwa nataka nimtibu. Ile nataka nimtibu, yeye ananishika bega. Mi ndo nikamtia ngumi.
Kwa hiyo mgonjwa alivyokushika bega ndo kitu kilichokupelekea wewe kumpiga, si ndio? Eti daktari wa field.
Eh, tena nikawa naendelea kumtibu eh. Nikakuta tena nasimama natetemeka na nishika, anataka nishike mabega, nikamalizia na teke.
Hivyo daktari una akili kweli? Yaani mgonjwa ukushika bega wewe unampiga?
Nilikuwa naogopa kuwa ataniibia na ni zangu.
Shauri yako daktari wa field. Huyo mgonjwa uliyempiga amekufa. Na ushahidi wa CCTV kamera ya kuwa umempiga upo. Kwa hiyo utaenda kufungwa jela miaka 1000. Mama yangu, huyu mwalimu anajipenda kweli. Mbona hili swali kauliza swali la shule ya msingi kabisa. Eti dash ni mnyama anayekula majani. A ng'ombe, B swala, C mbuzi, D simba. Asijibu ni ng'ombe hapa. Ah, hivi swala naye anakula majani? Swala hali nyama? Swala naye anakula nyasi. C.
Mbuzi, hivi mbuzi naye anakula nyasi. Sasa mwalimu mbona kaweka majibu yote sawa? Wote hawa wanyama wanakula nyasi. Alafu msema tuchague jibu moja. Au jibu ni D, simba. Lakini simba anakula nyama. Sasa hapa naweka jibu gani? Alafu kasema nichague jibu moja. Sasa mimi nachagua ipi? Au niweke ng'ombe? Lakini mbona swala anakula majani? Mbuzi naye anakula majani. Sasa hapa naweka jibu gani? Mimi nitaweka simba bwana.
Daktari wa field samani. Bila samani kiongozi. Hivi huyu mgonjwa wa UTI wewe ndio umemhudumia? Ya, mimi ndo nimemhudumia. Mbona sasa huyu mgonjwa umemfanyia upasuaji wakati anaumwa UTI? Mgonjwa wa UTI hatakiwi kufanyia upasuaji. Sasa unamfanyaje upasuaji mgonjwa wa UTI? Eti daktari wa field.
We, UTI sio uti wa mgongo?
UTI ni urinary tract infection, yani maambukizi ya njia ya mkojo.
Mimi nilijua UTI ni uti wa mgongo, ndo ilivyoandikwa UTI nikajua ni uti wa mgongo.
Daktari wa field, kwa upumbavu wako umemuua mgonjwa. Na hapa nimepigia simu polisi waje kukukamata, utaenda kufungwa jela miaka 50. Yaani utakuta mtu ni bonge alafu anakula nyama. Yaani unajiuliza hizo nyama anazipeleka wapi wakati ana minyama? Hizo nyama ni kwa ajili ya watu wembamba kama sisi.